Ikiwa ni siku yetu ya tatu ya semina yetu mahali hapa, tunamwamini Mungu atatutendea tena kwa viwango zaidi ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumkaribisha mwenzako, mwambie karibu siku ya tatu. Mguse na kipapatio kabisa, mwambie karibu siku ya tatu. Haleluya. Tunambariki Yesu ambaye kweli anakuwa mwema kila siku. Somo ambalo tuko nalo kwenye semina yetu lina kichwa kinachosema umuhimu wa kuwa na maono ama malengo na jinsi ya kuyafikia maono tuliyo nayo. Somo letu lina kichwa kinachosema umuhimu wa kuwa na maono ama malengo na jinsi ya kuyafikia maono tuliyo nayo. Na tunaongozwa na kitabu cha Mithali mlango ule wa 29 mstari wa 18. Mithali 29:18, neno la Bwana linasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya maono na anatuambia yakikosekana maono kwa watu, yakikosekana maono, pasipo maono, anasema kinachotokea watu huacha kujizuia. Na anasema anaheri mtu yule aishikae sheria. Na nilikuambia shabaha ama lengo la somo letu ni ili tufahamu maono ni nini na umuhimu wake kwa mtu mmoja, familia na taifa. Pili, ni ili tufahamu mambo muhimu ya kutusaidia kuyafikia maono tuliyo nayo kwa wakati sahihi na kwa ufanisi tulioukusudia. Na kipengele ambacho tumekuwa nacho, siwezi ya kila kitu sasa, lakini kipengele ambacho tumekuwa tukiendelea nacho ni kile kipengele kinachosema mambo muhimu yatakayotusaidia kuyafikia maono tuliyo nayo kwa wakati sahihi na kwa ufanisi sahihi. Na tumejifunza mambo kadhaa, na jana tulizungumza jambo mojawapo muhimu litakalotusaidia kufikia maono yetu kwa wakati sahihi na kwa ufanisi tulioukusudia. Na jambo hilo nikasema unahitaji watu sahihi ili ufikie maono yako kwa wakati sahihi na kwa ufanisi ulioukusudia. Unahitaji watu sahihi kwenye maisha yako. Hauhitaji tu watu, bali unahitaji watu sahihi. Na kati ya vitu vimekwamisha watu wengi, pamoja na kwamba wana maono makubwa mazuri, wengi wamekwama kwa sababu ya aina ya watu walioshikamana nao. Nisaidie kumwambia mwenzako, unahitaji mtu lakini si kila mtu.
Mwambie tena, unahitaji rafiki, lakini si kila rafiki. Ni eneo muhimu sana kwenye maisha. Kati ya ombi usilopaswa kulikosa mbele za Bwana unapoomba ni ombi la kumuomba Mungu kila siku akukutanishe na watu sahihi kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kila kitu, kwenye mahusiano, kila eneo. Na ni ombi ambalo wengi hawajui umuhimu wake, hawaliombi. Lakini hata kama ni msomi sana, ukikosea aina ya watu imekwisha hiyo. Hata kama ni mtumishi, ni muombaji, una vipawa vingi ndani yako, pamoja na vipawa vingi ndani yako unahitaji watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosea aina ya watu, unaweza ukaishi duniani mpaka unakufa, unazikwa, hujaishi maisha uliyokusudiwa na Mungu. Na kuna watu watakufa, wakifika mbinguni wataonyeshwa picha ya maisha waliokuwa wameandaliwa na Mungu, na wakiyaona, kwa sababu hawajawahi kuyaishi hayo maisha, wanaweza wakafa tena kule mbinguni. Mguse mwenzako mwambie, angalia usije ukafia mbinguni, kwa sababu unafika mbele ya kiti cha enzi mbinguni, umeingia kweli, umeirithi nchi, umefika, lakini unaonyeshwa maisha yako uliokuwa umekusudiwa, uchumi wako, huduma yako iliyokuwa imekusudiwa. Mungu anakuambia, mwanangu, ona nilivyokuwa nimekuandalia maisha. Kweli umeishi maisha matakatifu, umenipendeza sana, na umeingia mbinguni, kwa kweli hongera. Lakini ona haya maisha uliyaishi, unagundua kuna magari yako pale, hujawahi kuendesha hilo gari hata siku moja. Umepanda vihaisi mpaka umefariki, umepanda bodaboda mpaka umefariki, umeishi kwenye nyumba za kupanga mpaka umefariki, umeajiriwa mpaka umefariki, umeteseka mpaka umefariki, haujaonja. Yesu alipowaambia wale waliomfuata, walipomuuliza tukikufuata tutapata nini, kuna kitu aliwajibu, kitu kizuri sana. Aliwajibu akina Petro akasema, mtu aliyeacha vyote akanifuata atapata mara 100. Wapi? Na baadaye, manake raha ya mbinguni unaianzia duniani. Kwa hiyo iko mia yako duniani, na kati ya mahali ambako shetani anapambana sio mia ya mbinguni, anapambana usionje mia yako ya duniani. Wiki hii hata kama umecheleweshwa kiasi gani, tunakupeleka kwenye mia yako ya duniani. Haijalishi wamebana, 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 kwa jina la Yesu wataachia. Kwa hiyo kitu kimojawapo kinachoweza kukufanya ukaishi maisha ya mateso, ukaishi maisha ya taabu, ni aina ya watu unaoambatana nao. Chagua watu sahihi. Kuna mtu ukiwa naye kwenye maisha Anaweza kuwa sababu ya maisha yako kufanikiwa, na kuna mtu ukiwa naye kwenye maisha anaweza kuwa sababu ya maisha yako kukwama. Ile tu kuwa na yeye, ile tu kumfanya rafiki, ile tu kumshirikisha maono yako. Mwambie mwenzako usiwe mwepesi kushirikisha mtu maono yako. Kwa hiyo kati ya mahali unapopaswa kuwa makini ni aina ya watu unaoambatana nao. Na nimekuambia leo tutaingia kwenye maombi ya msako. Mtu yoyote aliyoko kwenye maisha yako asiye sahihi tunamchomoa. Tafuta watu sahihi. Omba Mungu akupe watu sahihi. Hata Yesu hakwenda na kila mtu. Alipokuwa anayaendea maono yake alichagua. Akasema fulani nifuate, fulani nifuate, fulani. Mwingine anamwangalia sasa, au basi anamwacha. Wewe ni mtumishi mkubwa. Kati ya mahali muhimu, tafuta watu sahihi kuhusu huduma yako. Nikasema kuna Wakristo tuko hapa, tumeenda kila hema, kila huduma, na wengine tumepotezea nyota zetu huko. Si kila mahali panapopigwa pambio pana Yesu wa kweli. Huduma nyingi za watu zimekamatwa. Sasa ni kila mahali unapeleka kichwa, unasema ni mtumishi wa Bwana, ni mtumishi wa Bwana, ni mtumishi wa Bwana. Nyota za wengi zimebaki huko. Leo hata kama nyota yako imekamatwa kwenye madhabahu ya Mungu wa giza, kwenye madhabahu ya Mungu asiye wa kweli, tutamtuma malaika wa Bwana aende huko akaichomoe nyota yako ije imtumikie Bwana wa kweli. Mithali 22, 24 na 25. Mithali mlango wa 22 mstari wa 24 na 25. Neno la Bwana linasema hivi: usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. 25, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Kabla hujampa mtu nafasi kwenye maisha yako, tafuta kujua roho iliyoko ndani ya huyo mtu. Hizi ni tabia zilizoko ndani ya watu. Anasema mtu wa hasira nyingi, mtu wa ghadhabu nyingi. Anasema usifanye urafiki na mtu wa namna hiyo. Sasa ziko tabia nyingi. Hata Waswahili wamesema ukitembea na mwizi utaitwa mwizi. Wanazungumzia roho zinazokaa ndani ya watu. Kwa hiyo anasema usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Manake kuna mtu ukishikamana naye anaweza kufanya maisha yako yasifanikiwe. Kuna watu Nilikuambia inatosha awe mshirika mwenzako tu kanisani. Unaweza ukampa mtu nafasi kwenye ndoa yako, kumbe umemwingiza Yona kwenye ndoa yako. Unaweza ukaingia na mtu kwenye mahusiano, kumbe umeingia kwenye mahusiano na Yona. Sasa kama kuna mshirika yuko hapa anaitwa Yona, usije ukamchukia. Yona tunazungumzia roho. Na kama ni roho, uwe na uhakika kuna mayona wa kike. Sio ukasema oi, sisi wanawake tumepona, hatuitwi Yona. Tunazungumzia roho. Unaweza ukajiunga na mtu kwenye jambo fulani akakwamisha maisha. Na niseme hivi, hata hivi vikundi vya kukopesha fedha, si kila kikundi kinafaa kujiunga nacho. Kuna vikundi vimeanzishwa kutafuta nyota za watu na si kufanikisha maisha ya watu. Mkakati wao, wanacholenga, target yao, wakijiunga watu kukopa, wazipate nyota zao, wazitumie kutajirika, na wewe ufilisike. Kwa hiyo hata kama yamekufika shingoni, usiingie kila kikundi. Unaweza ukaingia kikundi ukakopa hela ndogo kabisa, ukauchukia mji wa Arusha, familia ikasambaratika, maisha yakaharibika, ukaanza kuuza mpaka vitu vya ndani. Ukiulizwa ni mkopo wa shilingi ngapi? Ni milioni 1 tu, 500,000 tu. Inakuendesha mpaka unaanza kutuma huko mtandaoni, kiwanja kinauzwa Uswahilini. Manake roho ya umaskini imeanzia hapo hapo ulipoingia kwenye hicho kikundi. Sikilize Mungu sana. Kwenye watu unaojiunganisha nao, msikilize Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Haleluya. Msikilize nani? Mwambie mwenzako tuliza wenge, msikilize Mungu. Nguza tena mwambie tuliza wenge, msikilize Mungu. Kwa sababu saa nyingine yanakufika shingoni, unaenda popote. Tulia. Mithali anasema kila anisikilizaye atakuwa salama. Kila anisikilizaye atakuwa salama. Jambo lingine muhimu litakalo kusaidia kuyafikia maono ulionayo kwa wakati sahihi na kwa ufanisi ni kumpa Mungu nafasi kubwa kuliko kitu kingine kwenye maono ulionayo. Kumpa Mungu nafasi kubwa kuliko kitu kingine kwenye maono ulionayo. Usiishie tu kusema nina maono. No, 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 no. Ndani ya hayo maono Mungu awe na nafasi kubwa. Mungu awe mwezeshaji mkubwa. Mungu awe nguvu yako katika kufanikisha maono ulionayo. Awe namba moja.
Usizitegemee akili zako tu. Akili unapaswa kuzitumia na si kuzitegemea. Sasa wengi wanabadilisha, badala ya kutumia akili anategemea akili. Mwambie mwenzako usitegemee akili, zitumie akili. Usitegemee elimu yako tu. Yes, nimesomea business, nimesomea biashara na lazima nitatoboa. Hautoboi kwa sababu umesomea biashara. Ndani ya maono ulio nayo pamoja na kusomea biashara, Mungu anapaswa kuwa mwezeshaji mkubwa wa maono ulio nayo. Anapaswa kuwa nguvu yako. Mtegemee yeye kuliko akili, kuliko elimu, kuliko mtumishi wa Mungu. Kuna saa tunajisahau, tunawategemea watu alafu tunamsahau Mungu. Hamna kitu kinamkasirisha Mungu kama hicho. Kuona mtu amemwacha Mungu, anamtegemea mtu ama kitu. Mpe Mungu nafasi kubwa kuliko kitu chochote katika kutimiza ama kufanikisha maono yako. Mithali 3:5. Yes, 5 hadi 6, sorry. 5 hadi 6, mistari miwili. Anasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako, atayafanikisha maono yako, atafanikisha mipango yako. Kwa nini anafanikisha? Amekuona ya kwamba kwenye maono ulio nayo unamtumaini Bwana. Pamoja na elimu ulio nayo, lakini tumaini lako haliko kwenye elimu. Tumaini lako umeliweka kwa muumba wako. Anasema naye kwa sababu umemtumaini tena kwa moyo wako wote. Nilikuambia jana, kuna watu wanafika mahali wanawapa watu mioyo yao. Anampa mchumba wake moyo wake wote. Wa kupewa moyo wote ni Yesu. Bwana asifiwe. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Haitoshi kwamba una maono makubwa, ili yafanikiwe inategemea kiwango chako cha kumtumaini Mungu. Tunaposema kumtumaini ama kumtegemea, ni ile hali ya kumwamini yeye na kumuona ya kwamba yeye ni kila kitu kwenye maisha yako. Siwezi bila yeye. Siwezi kupiga hatua bila wewe. Anayenisaidia ni wewe. Kwako nimetegemea, kwako nimeegemea. Mungu anapoona wewe mbeba maono, na watu wanaimbaga Beba maono hafi. Yaani ili usife inategemea umetegemea wapi. Yaani kama hujategemea kwa Yesu, kufa iko pale pale. Na mtu anaimba zake kwa barabarani, wai mpendo usiogope, mbeba maono hafi. Mwambie mwenzako umetegemea wapi? Ili usife lazima utegemee kwa Bwana wa vita, yeye aliye asili ya uhai wako. Kwa hiyo mpe nafasi kubwa kwenye biashara yako. Kadiri unavyouza, unavyopiga hatua, hata watu wakikuuliza, kinywa chako kimkiri Yesu kwamba unavyoniona ni mkono wa Bwana umenibeba. Kwenye nyumba yako watu wakikukuta, ukiulizwa, watu wasikie kinywa chako kinamkiri Bwana. Vipi hili jengo? Nasema sio mimi, ni mkono wa Bwana umenibeba. Usianze kusema yani mpendwa, nimejinyima kujenga hii. Oh. Nimejinyima. Unafikiri kujinyima ndio kufanikiwa? Ukitaka ujue hilo, tuulize sisi Wapare. Sisi tungeshakuwa mamilionea. Kwa hiyo hata mtoto wako akifaulu masomo, mfundishe. Usianze kumvimbisha kichwa kwamba mwanangu wewe hapo ni genius, umewabwaga wote. Yani nakwambia twende ukale kitimoto. Mwambie twende tukaombe tumshukuru Mungu. Fundishe kinywa chake kimuone Mungu kwenye mafanikio yake. Kiri yeye, tegemee yeye, naye atayafanikisha maono yako. Shida ya watu wengi, wameondoa tumaini lao kwa Mungu, wameweka kwenye vitu na watu. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Wanatajwa watu wawili hapo. Mtu wa kwanza ni mtu anayemtegemea mwanadamu. Amesema huyo amelaaniwa. Mwambie mwenzako toka kwenye laana basi. Mwambie ingia kwenye baraka. Anasema huyu mtu anayemtegemea mwanadamu kwanza amelaaniwa. Na ili ujue kwamba amelaaniwa, atakuwa kama fukara nyikani. Ana biashara lakini anaishi kama fukara. Ni msomi lakini hatuoni faida ya usomi wake. Ana nyumba za kupanga lakini hataona faida.
Anaishi kama fukara. Analipwa mshahara lakini hataona faida ya mshahara. Anasema hataona mema haijapotokea. Mtu wa pili anasema amebarikiwa mtu huyu amtegemeaye Mungu, amfanyaye Mungu kuwa kinga yake, kuwa tiba yake. Manake hata wale mnaoenda kwa waganga, ondoka kwa waganga, nenda kwa Yesu. Kinga ni Yesu. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Wangapi wanasema tushughulikie watu wasio sahihi kwenye maisha yetu sasa? Shike mwenzako mkono namna hii kama unamsalimia, alafu mwambie tusimame. Haleluya. Weka vitu vyako sawa sawa. Taka sema Bwana Yesu, jioni hii ya leo niko mbele zako, niko mbele zako. Nimejifunza ya kwamba watu sahihi ni muhimu kwenye maisha, na mimi mtoto wako sijui watu nilio nao ni yupi sahihi na ni yupi sio sahihi. E Bwana Yesu, macho yako yanaweza kujua, yanaweza kunisaidia, yanaweza kuwatazama watu wasio sahihi kwenye maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, kwenye maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, kwenye maono yangu. E Bwana Yesu, wale watu wote ambao ni sababu ya kukwama kwa maono yangu, jioni ya leo ninaiomba damu yako iingilie kati, iingilie kati, inipiganie, iingilie kati, initetee, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Mungu Baba, e Mungu Baba, sauti yako yenye nguvu imesema na mimi, sauti yako yenye nguvu imesema na mimi, kwa sababu unaniwazia mema, unaniwazia mema. Na leo watu wote wasio sahihi waachane na mimi, waondoke kwangu, waondoke kwangu kwa jina la Yesu. Watu wote walio sababu ya kukwama, ya kutokufanikiwa, waondoke kwangu, niachane nao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Mungu Baba, wewe unajua namna sahihi ya kunitenga nao, ya kunitenga nao, ya kunitenga nao. Hao watu waliojiingiza kama marafiki kwenye maisha yangu, kumbe ni hatari kwa maisha yangu. E Bwana, wengine wanatumia uchawi, wanatumia uganga, wameanajisi maisha yangu, wamenajisi maono yangu, wamechelewesha maono yangu. Kwa damu ya Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, kila mtu asiye sahihi popote aliko, popote aliko, ninaachana naye, ninatengwa naye, ninatengwa naye, ninajikung'uta hao watu wasio sahihi, ninajikung'uta hao watu wasio sahihi, najikung'uta hao watu wasio sahihi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, jikung'ute, jikung'ute hao watu Ndio, endelea tu, endelea tu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila aina ya mtu asiye sahihi, kila aina ya mtu sahihi, jioni ya leo, jioni ya leo, Jioni ya leo, kila mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yangu, kila aina ya mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yangu, ninawakung'uta leo, ninawakung'uta leo, ninawakung'uta leo, hata kama siwajui majina yao, hata kama wengine ni marafiki e Bwana, hata kama wengine ni ndugu zangu, hata kama wengine ni watu ninaofanya nao kazi.
Katika ulimwengu wa roho wanaondoka.
Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, akiwa sio mtu sahihi kwenye maisha yangu, ninamuondoa leo, ninamkung'uta leo, ninamkung'uta leo, ninamkung'uta leo kwenye njia zangu, aondoke kwenye njia zangu, aondoke kwenye maisha yangu, aondoke, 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 aondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, aondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyo ambaye sio mtu sahihi, jioni ya leo, jioni ya leo ninamuondoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamfutilia mbali, ninamfutilia mbali, ninamfutilia mbali, ninamfutilia mbali kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninamfutilia mbali, ninamfutilia mbali huyo mtu ambaye sio mtu sahihi kwangu, sio mtu sahihi kwangu. Wengine ni marafiki, wamejileta, wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Wamevaa hali ya wema, kumbe ni watu wabaya kwenye maisha yangu. Wamebeba nguvu ya uharibifu juu ya maisha yangu. Jioni ya leo ninawakung'uta wote, ninawakung'uta wote, ninawakung'uta wote, ninawaharibu wote, ninawaondoa wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambapo amekaa mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ninamuondoa sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mtu ambaye sio mtu sahihi, iwe unatumia uchawi, iwe unatumia uganga, iwe ni ushirikina, iwe ni nguvu yoyote ile ya giza unayoitumia kutengeneza mazingira ya usahihi, kumbe sio mtu sahihi kwangu. Leo ninakung'oa, leo ninakung'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu fanya kama unakung'uta, kung'uta, kung'uta, kung'uta hao watu ambao sio sahihi juu yako, sio sahihi kwenye maisha yako. Kung'uta, kung'uta. Hiyo umeajiri watu, hiyo kuna watu umewaajiri, wengine hawajabeba hatima ya hiyo ofisi yako, wengine hawajabeba hatima ya kazi yako, wengine hawajabeba kukupeleka mbele. Wakung'ute, wakung'ute leo, wakung'ute leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakung'ute, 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 wakung'ute kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mtu ambaye sio mtu sahihi, iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, iwe ni kijana, iwe ni mzee, mtu awaye yoyote, kwa damu ya Yesu ninamuondoa leo, ninamuondoa leo kwenye maisha yangu.
Ndio,
Aondoke, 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 aondoke.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono kichwani, weka mikono kichwani. Kuna watu wameomba, wamefika mahali pazuri sana, wamegusa mahali pazuri sana, na Yesu anakwenda kuwaondolea watu wasio sahihi. Wengine mko nao kwenye mahusiano, we ni binti, ni kijana, lakini huyo mtu amekaa kwako sio mume, sio mume wa kukuoa. Anachotafuta kwako ni kukwamisha maisha yako, atumie ulicho nacho ili ukwame. Lakini damu ya Yesu iko hapa, itafichua kila kilichofanyika sirini. Wengine mnafanya nao biashara, lakini wenzako wanaenda kwa waganga kila siku na jina lako wanalipeleka huko. Wewe hujui, unafikiri ni marafiki. Mungu anakwenda kuwaondoa. Weka tu mikono kichwani, funga macho yako. E Mungu, ninakuita mahali hapa. Mahali popote alikojichomeka mtu kwa mtu, na huyu mtu anamuona mtu mwema, kumbe ni kizuizi cha maisha yake.
Yeye binafsi hawezi kujua kwa macho ya kawaida, lakini Yesu unajua. Unamuona huyo mwanafunzi anayekwama kwa sababu ya watu walioshikamana nao. Unamuona huyo mama anavyo struggle, anavyopitia mateso, kumbe ni watu alio nao. Wengine ni watu wa karibu kabisa, amewapa nafasi kubwa, wamekwamisha maisha yake. Ninaamuru nguvu ya Mungu itembee huko. Leo ni operesheni ya kuchomoa mtu ndani ya mtu. Ni operesheni ya kuyanyang'anya maisha ya mtu kwenye mikono ya watu wasio sahihi. Malaika wa Bwana pita huko, anza kuwachomoa hao watu. Lazima waishi kwenye maisha waliokusudiwa. Na wataka hao mabinti ambao wamekamatwa na watu wasio sahihi na maisha yao yamekwama, nyota zao zinatumika. Kwa jina la Yesu. Ndio hiyo madhabahu iliyokuja na huyo mtu inavunjika ndani ya mtu. Ndio inavunjika hiyo madhabahu iliyokuja na huyo mtu ikayavaa maisha yako, ikazuia kustawi kwako. Ndio naona kitu kwenye mkono wa kushoto wa mtu, manake kuna kitu kimefanyika kwenye mikono. Ninaamuru nguvu ya Mungu ipite sasa hivi, ivunje hilo agano kwenye mikono ya huyo dada pale nyuma. Ivunje hilo agano aliloingizwa bila kujua, maskini hata ajui. Toka, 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 toka! Agano la siri limezuia maisha. Ni amri, lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe. Zakaria, shuka pale nyuma, utakuwa unaniangalia, unafuata maelekezo, unabandikia mtu mkono pale. Kwa jina la Yesu, mkabidhi tu mzee Victor mic hiyo. Katika jina la Yesu, kila roho iliyoachiliwa ikaleta kukwama, ndio hiyo roho inapigwa, inapigwa. Wahudumu mkae makini sana, kuna vita inafanyika kumnyang'anya mtu mtu ambaye anamtumia kama mtaji wake. Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Kuna watu ni mitaji ya watu hapa, tunapowanyang'anya ni vita. Toka! Achia huyo mtu haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Nguvu ya giza iliyoingia kupitia rafiki, haya iondoke, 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 ndio iondoke kwa huyo mama, ikimbie ndani. Walikulisha chakula, wamekukamata. Achia, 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 achia. Walikutegeshea chakula, wamekamata nyota yako. Haya, achia, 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 achia haraka. Ndio hiyo nguvu iliyoingia kupitia vyakula, walipokulisha wakaipata nafsi yako. Nguvu ya giza ondoka kila mahali, hakuna nguvu ya giza itasalia. Yaani hata ikijibanza namna gani, malaika wamesimama na kila mtu aliyeko hapa. Kila aliyeko hapa kuna malaika anamsaidia. Kila aliyeko hapa. Zakaria, nifuate macho yangu. Weka mkono kwa huyu mama hapa, huyu mweupe hapa. Yes. Wamekasirika. Hawataki afunguliwe. 1, 2, 3.
Hiyo nguvu ya uchawi, haya, ondoka, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka ndani yake, ondoka haraka, kimbia. Hicho kitu mlichomuingizia cha kichawi, achia, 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 achia haraka, toka ndani yake. Hautakaa ndani yake kabisa. Nalivunja ili agano la siri walilokuingiza kwa siri, kwa siri, kwa siri, kwa siri. Ni mwisho wa hili agano, na maisha yako nimeyafungua, ukaone kufanikiwa, kibali chako kirejee katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila mtu aliyejichomeka kwako kama rafiki, kumbe ni hatari, lazima aondoke sasa, lazima aachie sasa, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba leo, leo. Haya, kimbia, kimbia. Amekamatwa na likitu kama libausa, maana yake ana vitu vya thamani. Achia, ewe mwanaume wa kipepo, haya, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, haraka, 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 haraka. Hiyo madhabahu ya giza inapasuliwa, inapasuka, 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 inapasuka. Hiyo madhabahu ya giza wapelekeni kule, pelekeni kule. Kila madhabahu inayopambana na hatua zako, hiyo madhabahu ikuachie. Ilo vazi la ukiwa mlilomvalisha, haya, ondoka ndani yake kwa jina la Yesu. Natangaza upya wa maisha yako, natangaza upya wa kibali chako kwa jina la Yesu. Walikokuingiza kwa siri kupitia ndoto, ninakuchomoa huko. Haya, wewe uliyemkamata huyu mtoto, achia maisha yake haraka, haraka. Roho ya mateso inamwachia sasa, hatateseka tena, hatateseka tena,
Endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, endelea kuomba. Wewe uliyeko huku mbele, endelea kuomba.
hatateseka tena huyu mtoto.
Zamu yako inakuja, wewe endelea kuomba. Yesu yuko hapa.
Mateso ni mwisho. Huyo mtu aliyejichomeka kwako kwa siri anaondoka, hata kaa ndani yako, hata kaa ndani yako. Ni marufuku huyo mtu tena kwenye maisha yako. Ni mwisho huyo mtu tena kwenye maisha yako. Hatazuia tena maisha yako, hata kaa tena. Hata walioko nyumbani wasio sahihi, Mungu anashughulika nao, Mungu anashughulika nao. Kimbia! Majini mliomtumia, haya majini achia, kimbia! Wamemtumia majini ili amtese kila anapokuwa, kila anapokuwa, kwa damu ya Yesu. Ndani yako, nazivunja ndani yako, nazivunja ndani yako. Toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyejichomeka Kwenye maisha yako, asiye sahihi akuachie, aachane na maisha yako yasonge mbele.